Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kwa majina naitwa Matao Lauden Mwangomo, ni mwenyekiti mstaafu wa CCM wilaya ya Mbarali. Nilikuwa mwenyekiti tangu mwaka 2012 mpaka 2017 nilipostaafu. Lakini nilimfahamu marehemu Francis Mtega kwa miaka mingi kabla sijawa mwenyekiti. Yeye alikuwa ni mkazi wa hapa, alikuwa ni mtumishi wa Chimala Mission Hospital, lakini baadaye akawa ni mjasiriamali, ni mkulima na maisha yake akafanya hapa. Lakini kwa ukarimu wake na upendo kwa jamii iliyokuwa imemzunguka hapa Chimala, tukamuomba mwaka 2015 agombee udiwani, na kwa kweli wananchi wa kata ya Chimala wakamkubalia, akagombea udiwani na hatimaye akawa mwenyekiti wetu wa halmashauri wilaya ya Mbarali. Amekuwa mwenyekiti wa halmashauri kutoka 2015 mpaka 2020. Kwa uchapakaji wake wa kazi katika nafasi yake ya mwenyekiti wa halmashauri, lakini pia kama diwani wa kata ya Chimala, ilimpelekea sasa kumpandisha chati na zile sifa zake za utumishi wake, akaombwa pia agombee ubunge mwaka 2020, na kwa mapenzi ya Mungu na kwa mapenzi ya wanambarali wakampitisha kuwa mbunge wa jimbo la Mbarali ambalo amelitumikia mpaka mauti ilipomkuta mapema jana tarehe 1. Lakini na kubwa sana kwenye jimbo kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye anawaunganisha wananchi, alikuwa anawajali wananchi, alikuwa ni mtu wa kujishusha na changamoto nyingi za Mbarali. Hata mkifuatilia vyombo vya habari, alikuwa ni mtu ambaye anafuatilia kwa karibu sana masuala ya wananchi. Kwa hiyo ni pigo kubwa sana kwa wilaya yetu ya Mbarali. Lakini tuseme nini, ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Aliahidi, kusema kweli, aliahidi vitu vingi sana. Kwanza aliahidi kuwaunganisha wana Mbarali, amefanikisha hilo, kuwaunganisha wana Mbarali. Lakini pia vile vile aliahidi kufuatilia miradi ya kijamii kama afya, elimu, yote hayo yametekelezwa. Kipindi chake hiki yamejengwa madarasa, kipindi chake kimejengwa vituo vya afya na mengine alikuwa ameahidi akiwa mwenyekiti wa halmashauri, ameyaendeleza sasa kutoka alivyokuwa mwenyekiti wa halmashauri mpaka sasa alivyokuwa mheshimiwa mbunge. Kwa hiyo ni mambo mengi alikuwa ameahidi na ni mengi ameyatekeleza. Yaliyobaki ni machache sana. Ni kikao cha ndugu, ratiba itakuwa kama ifuatavyo. Sasa hapa tulipo tunaendelea na maombolezo, lakini mwili ukiwa umehifadhiwa hospitali ya wilaya Mbarali, na mazishi yatafanyika siku ya tarehe 5 Jumatano kijijini kwao Lugarawa mkoani Njombe wilaya ya Ludewa. Yatafanyika siku ya Jumatano, lakini ibada ya kumwaga marehemu itafanyika hapa Mbarali kwa maana ya kata hii ya Chimala ambako alikuwa anaishi siku ya Jumanne. Marehemu ataagwa hapa na misa itafanyika hapa Chimala, na baada ya misa kufanyika marehemu atasafirishwa kutoka hapa Chimala kuelekea kijijini kwake Lugarawa mkoani Njombe, na kule mazishi yatafanyika siku ya Jumatano. Na taarifa nyingine tutaendelea kuwapa kadri ya ratiba zinavyoendelea kupangwa.
Rafael Bwana Shando Mwanduka. Mtega alikuwa ni rafiki yangu mkubwa sana, ana historia naye muda mrefu sana. Toka nafika hapa Chimala kwa mimi ndio rafiki yake. Alikuwa jamaa ambaye ana uhusiano mzuri sana na kila jamii. Mpaka sasa, mara ya kwanza kabisa alipata kugombea udiwani. Aligombea udiwani kama mwenyekiti wa halmashauri wilaya ya Mbarali, ndio baadaye ndio akagombea ubunge. Alipogombea ubunge ndio baada ya kuisha bunge la safari sasa alirudi hapa nyumbani. Wakati ameenda shambani, ametoka shambani, ndio kwa bahati mbaya sasa alipotoka shambani alikuwa yeye mbele, gari kubwa likapita likatimua vumbi, pawatili ilikuwa nyuma, ndio iliyompitia hiyo. Wakati pawatili ile ndio baada ya pale ndio mauti inampata. Ndio historia fupi ya Mungu. Namkumbuka kwa sababu yeye karibu alikuwa anasaidia sana jamii, ndio ninachomkumbuka sana hilo. Kuna watu wengi alikuwa anawasaidia sana tu. Alafu tena kwa ni mtu mpole, ni mcheshi kwa kila mtu. Ndio maana kila jamii kama hapa Chimala wanamkumbuka sana.
Lufunyo Mwafute.
Mimi ni mwenyekiti wa kitongoji cha Chamsalaka ndani ya kata hii ya Chimala, wilaya ya Mbarali. Kweli hayati Bwana Francis Mtega ni kuondokewa kwake kweli ni pigo kwa kwanza kwa wana kijiji cha Lyambogo ambako anapoishi, hata kata ambako kwanza alitangulia akawa diwani na pili ameingia kuwa mbunge. Tumepata pigo kubwa. Hakubagua kwa jinsia zozote wala hakubagua mtu yeyote. Kila alipokuwa anafika alimsaidia kwa shida mbalimbali, lakini pia ametusaidia sana kama mbunge kwa miradi mbalimbali ambayo imeendelea kuibuliwa na kuwa na ufanisi. Tumejengewa sekondari, tumejengewa pia na kituo cha afya na pia sasa hivi kuna mradi wa maji ambao sasa hivi tunategemea kuja. Tayari mkuu wa wilaya amewakabidhi makandarasi. Kwa hiyo ni pigo kubwa kwa wilaya ya Mbarali, hasa hata kijiji hiki ambako alipokuwa anaishi. Wengi wazee wamenufaika na vijana na rika mbalimbali wamesaidiwa, hata mtu mmoja mmoja amesaidiwa. Kwa hiyo ni pigo kubwa ambalo tunasikitika kwa kuondokewa na mpendwa wetu mbunge. Ni jambo ambalo hata mimi binafsi kama mwenyekiti wa kitongoji ametusaidia sana, miradi mbalimbali ya maji ambayo tumeibua ametusaidia, ametuunga mkono kwa hali na mali, kitu ambacho kweli kwa sasa anatuachia majonzi makubwa sana, kwa kuwa hatujui namna gani anaweza tukaweza tukasaidiwa zaidi. Ni kikubwa, tumepata pigo kubwa sana. Ni kweli ni habari ya maji ambayo sasa hivi juzi mkuu wa wilaya amewakabidhi makandarasi ambayo tunategemea labda kuwepo kwake tungeona ufanisi ungekuna haraka haraka sana. Sasa hatujui kwa kuwa mwakilishi wetu na msimamizi wetu ametutoka, hatujui sasa mwendo wa hiyo miradi itaendaje. Mpaka sasa hatuna majibu vizuri. Mingine mingi ambayo tunategemea angeweza, kwa sababu kuna sekondari ya Mwale ambayo tunategemea kuwa na mabweni, tunategemea na vitu vingi vingefanyika kwa nguvu yake ambayo imepachuliwa akiwa yeye diwani, na mpaka sasa kuna msukumo mkubwa alipokuwa mbunge. Sasa hatujui miradi hii ama mabweni haya na mambo mengine yataendeshwa vipi kwa kuondokewa na yeye. Alikuwa mtu wa kujitolea hata nafsi yake, hata shule za msingi amejitolea nguvu yake na magari yake amefanya kazi. Sasa hatujui ya hitima hii nani atatusaidia tunakokwenda sasa baada ya kuondoka huyu.